Kuta swala la rais kutoka kuenda kutembea katika nchi za nje, kuenda kutambulisha taifa, kuenda kuungana na viongozi wengine wa nchi zingine, linakuwa ni tatizo kubwa sana Kenya linalokera Wakenya kuliko tatizo la mheshimiwa kutoa pesa ikabake kijana. Vijana wana ndoto nyingi sana, lakini unaweza kuwa na ndoto alafu ukose bahati, na kumbe ile bahati iko pale pale, ile bahati inatumiwa vibaya. Ile bahati inafanya nini? Inatumiwa vibaya. Wakenya tuko na kila kitu, kusema ukweli, tuko na kila kitu isipokuwa akili. Akili tu ndo sisi Wakenya huwa hatuna. Waheshimiwa ama matajiri wengi, sio waheshimiwa peke yao, hutumia pesa zao kwa mambo yasiyofaa, na kila mtu anaona kabisa kwamba hili jambo halifai. Atanung'unika, atalalamika, na lile jambo litafanyika, hakuna mtu wa kusema no pale, hakuna mtu wa kusema no. Eh? Yaani pale ni kama Mwenyezi Mungu aliyosema kwamba kila mahali palipo na mtu pana malaika na pana shetani, lakini ni kama ambaye Kenya pako na mashetani peke yake, watu malaika hawapo na watu hawapo. Just imagine, nitakiongelea sana hiki kitendo cha kijana kubakwa, kwa sababu sidhani kama watu wote walikuwa wameungana jambo lile lifanyike. Yaani kila mmoja roho yake ilikuwa imekubali jambo lile lifanyike. Tuachane na hiyo. Tukiondoa pesa, ni kitu gani kibaya wewe unaweza kufanya? Uambiwe ukafanye na ukaenda uende ukafanye. It means unaenda kufanya kitu, it's like it's not you. Ni ile pesa ndio inaenda kufanya. So be you, pawe na pesa, pawe hakuna pesa, kuwa wewe. Halafu kitu sana mi napenda kusisitiza sana, kwanza na nitakuwa nikisisitiza katika michango yangu ni kwamba mtu mzima anapoharibu jambo si chochote kwake, kwa sababu yeye hana maisha, hana maisha. Anaona kabisa mi sina maisha. Unaweza kuta mtu hata anauza nyumba yake, lakini kijana anahitaji ile nyumba kwa sababu yeye labda ataishi pale miaka 20, miaka 30, miaka 40. Naomba mwangalie hapo vijana mnaoharibu maisha yenu kwa sababu ya pesa. Na pesa yenyewe sijui kama hizi pesa mnazopewa na waheshimiwa ama na yani hizi pesa zinazotumika kuharibu maisha yenu, sijui kama zina faida kwenu, kwa sababu pesa yenye faida ni ile ambayo unafanya kitu cha maana. Namkuta kijana ana advertise chips kuku ama burger amenunuliwa na mheshimiwa. Chips kuku ama burger. Hey, ndio mimi nasema kijana akishapata simu ya internet anaanza kugoogle madhara ya ugali. Lakini si vijana wote, ni vijana wetu kutoka Kenya, kwa sababu mzazi wako anapoteza maisha yake, ndio anatumia maisha yake vibaya, ama mtu mzima anatumia maisha yake vibaya, na wewe unatumia maisha yako vibaya. Starehe sio vazi la kijana. Starehe, kula vizuri, kuishi maisha mazuri, kuvaa vizuri, kupiga sherehe, sio maisha ya vijana, ni maisha ya wazee. Yani yule muda umefika, mzee afanye nini? Ana relax, anajipongeza. Si maisha ya vijana. Maisha ya vijana ni kupambana, maisha ya vijana ni kutoka. Nafikiria tunavyopeleka watoto wetu shule kusoma ni kwa sababu wakaondoe ujinga, lakini kumbe mtoto anaenda shule anaenda kusoma ujinga. Kama tukiimagine, sijawahi ona chuo chochote ama secondary yoyote vijana wameenda mahali na wakafanya jambo international. Kama mimi huwa natembea nchi za nje na unaweza kupatana na mtoto mdogo anakwambia, "Hi, how are you? Where are you coming from?" Ukishamwambia Kenya, "Wow, that's nice. Please show me something international." Mtoto mdogo anakwambia, "Show me something international." Hey, mama we. Haya, sijawahi ona vijana wetu wakifanya kitu international. Kitu international mtoto wa shule anaweza fanya ama wa campus ni kupati, ni kutingisha makalio TikTok, ni kuonyesha vyakula, kuonyesha mavazi, ndio kitu professional mtoto anaweza fanya. Lakini huwezi pata like, nilifanya kazi Dubai wakati mmoja kwa Sheikh Maktoum pale, mwenye alikuwa sina professional kwako ni mimi, sina kitu international kwako ni mimi. Nilikuwa tunajaribu kutumia akili yangu, lakini wenye nilikutana nao pale tulikuwa na wa Morocco, tulikuwa na wa Philippines, kila mtu alikuwa professional. Mtu anajua kushona, mtu anajua kupaint, Mtu anajua na ni housemaid, mtu anajua kudunga mgonjwa sindano. Sasa professional wetu, vijana wetu wa Kenya ni anasomea udaktari. Anasomea udaktari ama alihitimu kusomea udaktari, hawezi hata katibu watu wa kwao, hawezi hata kuambia kwa mkichukua majani mkichanganya na maji mkichemsha yanakuwa chai. Hawezi hata akakwambia magome ya mwarobaini ukisaga ama ukifanya hivi, hawezi. Kitu anachoweza ni kuangalia mheshimiwa anakula nini, mheshimiwa anavaa nini. Hiyo si kazi ya vijana. Kazi ya vijana ni kuangalia panakoseka wapi unarekebisha, nani ajui nini unamfunza. Kazi ya vijana ni kama vile mwanajeshi, si lazima uende training, unaona. Lakini sasa utakuta vijana wetu wa Kenya bali ya kuangalia wanakosa nini kwenye akili zao, wanaangalia smartphone, iPhone. Yaani unaweza pata kijana anachagua hadi simu atakayotumia. Simu zimekuja kwa sababu ya mawasiliano, kufanya mawasiliano kuwa mepesi. Simu haijakuja simu kuharibu maisha yako. Zamani ilikuwa hakuna simu na mawasiliano yalikuwa, lakini mawasiliano yalikuwa ni magumu. Kwa hivyo swala la vijana kwanza mimi imeniuma sana. Yaani kuna vile visirisiri fulani pwani huwa vinaendelea, unapojaribu kuongelelea swala fulani ama unapotaka hitaji fulani linakuwa, ama unapotaka maendeleo fulani unaonekana wewe ni kiherehere, unaonekana wewe yani unatafutiwa njia ya kuzimwa. Of course maskini anafika wapi? Maskini hafiki popote. Lakini wewe mwenye uko na pesa, kwa nini utumie ile pesa vibaya? Kwa nini utumie ule muda vibaya? Kwa nini mtumie vile vichaka kubaka watu badala ya kuvitumia vile vichaka kulima? Kwa nini mtumie vile vichaka kuua watu badala ya kujenga nyumba? Just imagine kila kitu tuna rais, oh, serikali. Mnataka serikali ya ngapi ndio Kenya iwe nzuri? Mnataka rais anakaa aje? Rais yukoje? Ndio, eh? Alafu utakuta pia kuna wa Kenya, yani sisi wazazi wa Kenya, inapofika sisi wazazi wa Kenya, saa ingine unamwangalia mtu mtoto wake ameletwa na sanduku, mzazi analia. You are like huna cha kumwambia, yule mzazi huna cha kumwambia kwa sababu tunajifanya yale maisha ya kizungu kizungu, maisha ya Kiamerika Amerika. Yaani mtoto ukishamlisha, ukishamvisha, ukishampeleka shule, hutaki kuongea chochote kuhusu mtoto wako. Basi wewe kazi yako ni kusikiza. Hata wengine hata kusikiza mpaka watoto wao. Mtoto anapromote mpaka uongo anamletea mzazi wake. Ili nini? Anajua mzazi wangu nikimwambia hivi na hivi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanawake wa Kenya hatutaki kushirikiana. Tunataka janja janja, tunataka kuiba wanaume, tunataka. Siku moja nilikuwa katika mkahawa mmoja Tanzania. Nilikuwa nimeenda kule na mambo yangu kidogo nikakwama. Baada ya kukwama pale ikabidi nipawe hifadhi siku mbili tatu. Huwezi kaa kwa mtu bure, obvious, lazima uwe unashughulika, unasaidia. Yule mama alikuwa na hoteli, ni my family tuseme, alikuwa na hoteli. Kwa hivyo mimi nikaa najitolea pale kusaidia kazi za hoteli, naosha vyombo, nafanya nini. Kenya tumezoea kuvaa nusu uchi, unaenda kwa wenye hoteli unasavu, unaona. Lakini paliletwa msichana pale, yule mama uchukua wasichana vibarua wa day wa kazi. Kuletwa msichana nguo imeshuka hivi, matiti yako wazi. Paliingia mwanamume na mkewe. Mwanamke alienda moja kwa moja mpaka kwa yule mama akamwambia, tulikuwa tunataka kula lakini kwa sababu mfanyaji kazi wako yuko uchi. Wanaongea mama tu mama. Msichana alifutwa kazi saa hiyo. Kenya hatuwezi, wanawake hatuwezi ongea matatizo yetu. Yaani na ukiona mwanamke anaongea matatizo ni yule mwanamke yuko high table. Yaani kuna mwanamume anamwachia kama 150,000 kwa siku. I am beautiful woman, I am independent woman, I am hivyo hivyo. Lakini mwanamke hawezi kuona tatizo akaita mwanamke mwenzake. Hawa waheshimiwa wakimwaga mwaga pesa hivi na kuharibu watoto wa kike na wa kiume. Siongelee waheshimiwa peke yake, matajiri utapata kama pale Florida, matajiri wanatembea na magari, visichana navyo vimevaa nusu uchi. Sisi kama wamama huwa tuko wapi? Sisi kama wamama huwa tuko wapi? Ama kazi yetu huwa ni nini? Hatuyaoni yale. Lakini yule msichana akiitwa pale akabakwa, acha kubakwa sasa, vichekesho vingine Nairobi. Nitazungumzia Kenya kwa jumla, kwa sababu hata vijana wanauliwa, vijana wanakufa, vijana wanakufa sana kipindi hiki, vijana wanakufa, sijui nani ambaye haoni na sijui nani ambaye asikitiki, eh? Vijana wanakufa na ni lazima wafe kwa sababu ya tamaa. Vijana wanakufa, eh?
Nairobi it's like okay, labda wewe ni mfanyibiashara wa hizo biashara za ngono za kujiuza, your life your choice, si ndio? Lakini biashara ikuwe na heshima, biashara ikuwe na heshima, sio kujitembelea hovyo hovyo, sio kwenda kubakwa hovyo hovyo na kila mwanamme. Una make sure umebook appointment yako. Sisemi na support, mimi ni Muislamu na sisapoti ukahaba, sisemi na support, lakini fanya biashara zako na heshima, book appointment yako, kuwa na security yako, kafanye mambo yako, kalipwe, kwa sababu mimi siwezi kukwambia usifanye ukahaba. Shetani mwenyewe aliomba kibali cha kufanya nini? Cha kufanya maovu, lakini fanya jambo lako na heshima. Sasa Nairobi utapata mwanamke ameenda na mwanamme, yule mwanamme labda hajamlipa ama kile kiwango hakijatosha, watakaokusanyika pale kumpiga yule mwanamume ni wanawake. Kwa nini msikusanyike mkaleta hizi akili pamoja, mkaona kama wanawake mtatoka vipi kwenye jambo kama hili? Kwa sababu akili, mimi sikatai akili zimepawa mwanamke, nguvu imepawa mwanamke, maendeleo yamepawa mwanamke. Kwa hivyo tukitumia hivi vitu vyote vitatu, mauaji ya vijana yatakoma, tabia za wanaume kutumia vijana. Mmeona mheshimiwa alitukaniwa mamake, si mamake aliyetoa ile adhabu, ni mheshimiwa, kwa sababu yeye si mama. Unaona? Kwa hivyo wanawake inafaa tuungane, tupinge haya mambo. Tuungane wanawake, na si wanawake wa miaka 20, 25, 30, 35, wamama, watu wazima. Tuonesheni, it's like mimi sasa mjukuu wangu akija akute kwenye familia yangu kuna makosa mengi, atajiuliza bibi alikuwa anafanya nini? Kwa sababu pia ndio maswali huwa anajiuliza. Bibi aliishi hapa kweli, alikuwa anafanya nini? Atajiuliza. Na usione unafanya haya mambo part time, unafanya eti alibakwa yakaisha, hayaishi. Yangeisha ya Adam, yangeisha ya Musa, yangeisha ya Yesu, yangeisha ya Firauni, hayaishi. Ile ni kapcha yako inabaki pale inakusubiri. Na hata ukifa, labda maisha yatakuwa marefu, mafupi sorry. Labda maisha yatakuwa marefu utakufa. Lakini historia yako itabaki pale, kwa sababu penye kila unapokaa pana mtu ana record, malaika ana record, na malaika anakumbusha watu kizazi baada ya kizazi. Neno linatoka kwa huyu linaenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo popote pale unapokaa, fanya mazuri. Unaambiwa wewe ni kijana na nguvu zako. Mimi nilikuwa kijana nakumbuka, na nilikuwa sina kazi, na nilikuwa nalea familia yangu kwa sababu mamangu alikuwa ni disabled, ni mtu asiyejiweza. Nilikuwa nalea familia yangu na sikuwahi kuwa msherati, sikuwa na kazi, kulikuwa hakuna kazi, na sikuwahi kujiuza, na sikuwahi kuenda mlango wa kazi kuomba kazi, alafu ukifika manager watu wa kukupatia kazi wanakuambia twende tukanywe chai mahali fulani, alafu ukifika kule kunywa chai wakwambia sijui twende mkalale na wewe, sijui nataka unilipe kwanza. Mimi namwambia ngoja niende nyumbani nitarudi. But wasichana siku hizi hataki akose ile kazi. Sasa wewe jifikirie, ukiondoa ile ngono unapata kazi ama upati kazi? Umeambiwa nenda ukauwe, umepewa pesa. Ikiondolewa ile pesa alafu uambiwe nenda ukauwe, utaenda ama utaenda? Kwa hivyo mimi nataka kwanza tuwe tunazungumza sana maswala ya vijana, kwa sababu hatuzungumzii maisha yetu, ni maisha yao na maisha ya watoto wao. Sisi yetu yashaisha. Mimi hata nikiwa na nyumba sasa nikiamua niuze niende nikaishi hotelini kizungu kizungu, sijui nina miaka 5, sijui nina miaka 10 ijayo, mimi nishakuwa mtu mzima. Lakini yule kijana sasa, Na katika kila taifa vijana huwa ni wengi kuliko watu wazima. Ndipo utakapotembea katika mataifa ya nje utakuta vijana ni wengi katika application za kazi, vijana wanahitajika kwa wingi kwa sababu vijana ndio nguvu ya taifa. Kuna mataifa vijana wengi wako nje wameenda kufanya kazi kwa sababu wanajenga nchi yao. Sasa tukija taifa letu la Kenya, kiongozi ama tajiri bali atumie ile 50,000 ambayo kijana anahitaji asafiri, anafanya nini? Anaitumia kuua mtu mwingine. Pale lazima anunue mwenye kuua, lazima wanasema wenyewe vijana, lazima wanunue mapombe, lazima wanunue, kwa sababu kazi ni ngumu, lazima wanunue madrugs. Mimi sisemi mtu asifanye biashara ya drugs, wala sisemi mtu asifanye biashara ya pombe. Kila kitu kina sababu zake, lakini kila sababu iwe ni sababu nzuri. Kila sababu iwe ni sababu ya kimaendeleo. Unajua, okay, Nafanya hiki hapa nipate hiki, sio unafanya hiki unaenda hasara. Unaua mtu unapaa 50,000, unaenda unakunywa pombe, unaondoa mawazo. Umesaidika na kitu gani kama kijana? Umesaidika na kitu gani? Just munijibu hapo kwenye comments.